Ya, unaambiwa ubaya ubwela ni katika siku ya kuelekea katika kusherekea Simba Day. So katika upande wa burudani kuna Alikiba, kuna Chino, kuna Joh Makini. Hawa ni watu ambao watahusika katika kutoa burudani. So vitu kama hivi hapo. So kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa hapo nyuma kuhusiana na hii klabu ya Simba Sport. So kuna wale ambao walikuwa wanasema ishu ya Chama kwenda Yanga, wakadai kuwa Chama ameshindwa kulipwa vizuri na klabu ya Simba. So siku hiyo nafikiri kuna mengi sana ambayo yatakuwa yanaadhimishwa hapo. Kama unavyojua tena kauli mbiu yao ni ubaya ubwela, na unaambiwa patakuwa na burudani za kutosha, mpira kiasi chake, burudani ya soka, huku Alikiba, Joh Makini, Chino wote watakuwepo kuivamia stage ya Simba Sport. Ubaya ubwela ndo kauli mbiu ya wanasimba. So unakosaje sasa? Kwa mfano, kwa hiyo naweza nikasema ukiwa kama mshabiki wa damu, mshabiki wa Simba, so jitahidi, fanya unavyoweza ufike katika kusherekea mnyama Simba mnyama. So siku hiyo itakuwa ni siku ya vibe. So hii itakuwa ni Simba Day kwa mashabiki wa Simba. So mnakaribishwa kuvibe pamoja. So unakosaje kumuona King, unakosaje kumuona Alikiba, unakosaje kumuona Joh Makini, Chino, wote ni katika kusherekea siku ya Simba Day. So unakaribishwa sana. Pia kuna wale wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu huu, so utaweza kuwaona siku hiyo, so ufike bila kukosa. So yapo mengi sana hapa katikati yaliyozungumzwa, lakini kuna mengi sana ambayo wataongea viongozi wa Simba, so ufike bila kukosa. So kwa mimi kwa leo naomba tuishie hapo, ila usiache kusubscribe ili wakati mwingine uwe karibu na sisi.